Jina naitwa Anet Hezron Mwanasenga, mhasibu msaidizi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Haya mafunzo ni mazuri, yamenisaidia kwa upande, kwa sababu kuna changamoto nyingi katika kutumia hii mitandao, hasa message zinazotumwa. Mara wanasema hii ile hela uliyotaka kutuma itume kwenye namba fulani, wakati wewe huna ahadi ya mtu yeyote kumtumia hela kwenye M-Pesa. Mara line haijakamilika, kamilisha usajili wakati nilishasajili. Kwa kweli wametufundisha vizuri kiasi kwamba hata hizi namba walizotupa tutazituma watusaidie endapo tutapata hizi message.
Kimsingi kwanza nimeona kwamba kumbe uwezekano kama mkoa kuweza kufungua online television pamoja na redio ya mkoa, kumbe uwezekano ni mkubwa, sivyo ambavyo tulivyokuwa tumepata maelekezo mwanzoni. Kwa hiyo kwa kupitia maelekezo au hii semina elekezi ambayo tumepata kutoka TCRA, tunaona kwamba ni rahisi na tunaweza kufungua redio yetu ya mkoa na tunaweza pia kufungua online television ya mkoa.
Naitwa Geoffrey Simon Kikosa, ni afisa utumishi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Tunashukuru elimu ambayo wametuletea TCRA leo. Imetusaidia sana kujua mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui, lakini katika kwenye elimu hiyo ambayo wameitoa kuna changamoto ambazo zipo, ambayo mojawapo ni kwamba wakati wa uwasilishaji wa mada zao wamesema kuna vingamuzi ambavyo ni kwa ajili ya kutoa zile chaneli za bure, lakini kuna vingamuzi ambavyo haviruhusiwi kutoa zile chaneli za bure. Na tunapozungumzia chaneli za bure kwa maana ya ITV, Star TV, Channel 10, Clouds na hizi zingine. Lakini sasa utakuta kwenye vile vingamuzi ambavyo viko kwa ajili ya kutoa hizi chaneli za bure, lakini unakuta kuna wakati havitoi.
Jina mimi naitwa Isaac Mwakatenya, mimi niko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe hapa kama mthamini. Of course tumefurahia kuwepo kwa hawa TCRA hapa kwa ajili ya mafunzo, tumepata uelewa pamoja kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ni very technical wametuelekeza na tumevielewa. Kwa mfano kwa upande wangu nilikuwa nataka nijue sana mwingiliano wa mawasiliano kati ya redio moja na redio nyingine. Bahati nzuri mwezeshaji pale ameeleza vizuri kwamba hii inategemeana na satellite namna zilivyokaa, ni kama vile mpangilio wa viwanja namna vinavyogawiwa, kwamba kiwanja A, kiwanja B, kiwanja C, ndio vile vile ambavyo hata frequency number na zenyewe zimegawiwa hivyo hivyo, kwamba labda 88.5 ya redio fulani, 88.8 redio fulani na kuendelea. Kwa ndio vitu ambavyo nani, kwa hiyo hata huo mwingiliano mara chache sana kutokea kwa kuwa kila mmoja anategemea satellite zake. Lakini la pili pia nikawa nimezungumza nao kuhusiana na kufikika kwa mawasiliano kwa maeneo ambayo ni vigumu, hakuna mawasiliano. Lakini mwezeshaji ameeleza vizuri, amesema kwamba ni mpango wa serikali kwamba huko maeneo ambapo hakujafikika tayari ruzuku inatolewa na serikali kwa kushirikiana na hayo makampuni ili ipeleke nafikiri mpaka 2020 kama sijakosea, ipeleke hayo mawasiliano huko ambako maeneo ambayo hayafikiki.
Kwanza kwa leo tunashukuru kwamba mafunzo haya yametoa picha ni kwamba serikali inafanya kazi, na kazi ni pamoja na kuwafikia wananchi ili kuona wanapata huduma zile zinazostahiki. Ni kwamba kwa mafunzo haya tumepata uelewa mkubwa. Ninakuwa balozi sasa. Hii ni kwa ngazi ya mkoa. Mimi ninakuwa balozi, nitawaelimisha na wengine ambao walikuwa wanakosa fursa kama hii. Kwa hiyo kuna vitu kama vile ving'amuzi, kupata huduma kama kwa upande wa king'amuzi kile ambacho kimeonekana kina shida, baadhi ya chaneli zilikuwa zinatakiwa bure lakini zinakuweko hazionekani. Kwa hiyo imetupa picha kwamba amekuja mtu wa Star Times, ameahidi hapo atashughulikia. Kwa hiyo mawasiliano yameacha. Kwa hiyo penye shida pale tutakuwa tuna cover.
Mimi naitwa Hadija Abdalla Nobe, ni mkuu wa kanda wa nyanda za juu za kusini. Huduma yetu ni kurusha matangazo kwa njia ya kidijito ambayo ni Star Times. Tunarusha channel, lakini pia sisi ndo ambao tunarusha channel za ndani kwa hapa Tanzania. Na bidhaa ambazo tunazo nyingine tukiachana na vingamuzi, tunauza TV ambazo ni digital, zina vingamuzi ndani, lakini pia unaweza ukatumia vingamuzi vingine vyovyote. Na pia tuna Tulikuwa tunauza simu lakini kwa sasa hivi hatuna. Kwa sasa hivi tumebezi tunauza decoder pamoja na TV. Lakini pia tuna ving'amuzi vya aina mbili. Tuna ving'amuzi vinavyotumia antena na ving'amuzi vinavyotumia dishi. Kwa sasa hivi mpango uliopo ni kwamba wanaotumia antena ndo wanapata channel za ndani bure. Kwa upande wa dishi, kwa baadhi ya sehemu bado wanapata channel bure, lakini kuna baadhi ya sehemu bado kuna changamoto na ndo tunalitatua. Lakini wote tuna uhakika wataendelea kupata huduma vizuri. Kwa hiyo pale panapotokea changamoto tunahakikisha tumezitatua. Lakini kwa channel zinavyoonekana ziko sawa kabisa. Channel zote za Tanzania zinapatikana kwenye vingamuzi vyote vya antena na vya dishi. Kitu wanachokifanya TCRA ni kizuri kwa sababu kinawasaidia Watanzania wa kawaida, lakini pia kinatusaidia sisi ambao tunarusha matangazo kwa upande wa matangazo. Pamoja na kwamba mafunzo yao yamebezi kwenye vitu vingi, lakini kwa sisi ambao tunarusha matangazo pia inatusaidia. Kwanza inatusaidia kujua changamoto walizonazo wananchi kama tunakuwa hazijatufikia, lakini pia inatusaidia kuwafikia wananchi wengi kwa wakati mmoja, tofauti na sisi ambavyo tunakuwa tunaenda kuwatafuta wahusika na nini, lakini wao wanatusaidia. Kwa hiyo ni nzuri na inaelimisha na inawasaidia watu ambao hasa wafanyakazi wa serikali na sisi katika kazi zetu. Kwa hiyo kama ikiwa inatokea hivi, na ningeshauri wafanyakazi wao wanajitokeza kwa sababu ni sehemu ya kutatua matatizo yao kwa wakati mmoja.